Mpira umebadilika. Ujue kuna wakati hatukujua thamani ya football hasa katika nchi yetu, na tuliamini kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kwenda nje, na hiyo mentality haikuwa kwenye mpira tu, kwenye vitu vingine vingi sana, hata kwenye maisha ya kawaida. Mtu yuko lazima akimbie hapa, aache maeneo ya kulima au biashara, aende Europe, aende America, sehemu nyingine, akiamini kwamba akienda kule maisha yatakwenda kuwa rahisi. Kwa baadaye zamani ilikuwa ni kama ni fashion, lakini taratibu watu wameanza kugundua kumbe hata hapa Tanzania unaweza ukajipanga tu ukafanya mambo yako vizuri, lakini pia hata utofauti wa kiuchumi umebadilika sana tofauti na zamani. Yaani vitu vingi ambavyo unaweza ukavipata Europe au America au Asia au China au Korea, hata pia unaweza ukavipata. Kwa hiyo nafikiri ni kuangalia tu unataka nini kwa wakati gani na unapewa nini kuweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba tulikuwa tunasumbuliwa na hiyo issue kwamba pengine mpira ukichezea tu labda uenda Uarabuni, umeenda wapi ndio unafanikiwa. Hapana, wachezaji wengi nyota ambao wako Simba na Yanga, wako Azam Tanzania wamefanikiwa vizuri tu na maisha yao yameweza kuendelea bila shida yoyote. Huwezi kusema ni hela nyingi sana, lakini ni hela ambayo imekidhi shauku yake na imeweza kukidhi matamanio yake na kuweza kwenda kukidhi mahitaji ambayo anakuwa anahitaji, kwa sababu mwisho wa siku mnakubaliana na mtu unakaa unapima kwamba klabu inaweka kitu gani, lakini pia hauishii tu kuangalia kwenye pesa ya klabu, unaangalia fakta nyingine nyingi, sio tu kupewa milioni 60 kwenda nje, lakini utaangalia mazingira yako ya ushindani, kwenda kuzoea hali ya hewa, vitu na vitu vingine vingi ambavyo pengine ukiviangalia unagundua kwamba okay, hata kama pana difference labda milioni 10, 15, it's better nikabakia Tanzania nikatumikia kwenye eneo ambalo tayari nishalifahamu, nimelielewa, timu naifahamu, nina nguvu kwenye timu na ushawishi mkubwa, napendwa, inaweza kuwa rahisi kwa upande wangu.